Hamjambo nyote, karibuni tuzidi kujifunza Kiswahili. Leo tutafanya maswali ya gredi ya pili. Tuanze. Pengo ni kundi la watu ambao wana uhusiano wa damu. Pengo ni kundi la watu ambao wana uhusiano wa damu. Wananchi, familia. Nitatua baada ya kila swali ndiposa uweze kuchagua jibu nami nitakupa jibu sahihi. Jibu sahihi hapa ni familia. Familia ni kundi la watu ambao wana uhusiano wa damu. Swali la pili, kaka ni mtoto wa pengo. Kaka ni mtoto wa pengo. Kike, kiume. Jibu sahihi ni kiume. Kaka ni mtoto wa kiume. Swali la tatu, pengo ni kaka ya baba. Pengo ni kaka ya baba. Ami, mjomba. Jibu sahihi ni hami. Hami ni kaka ya baba. Swali la nne, pengo ni ndugu wa kike. Pengo ni ndugu wa kike. Dada, kaka. Jibu sahihi ni dada. Dada ni ndugu wa kike. Swali la tano, Halati ni dada yake pengo. Halati ni dada yake pengo. Baba au mama. Jibu sahihi ni mama. Halati ni dada ya mama. Dada ya baba tutamuita shangazi. Dada ya baba ni shangazi. Haya, huo ulikuwa msamiati wa ukoo au familia, watu ambao wana uhusiano wa damu. Nina video ambayo nimeifanya kuhusu ukoo au haila. Nitawatilia hapa muweze kufahamu watu wa ukoo. Tuendelee. Chagua jibu mwafaka kujaza pengo. Chagua jibu mwafaka kujaza pengo. Swali la sita. Watoto husomea pengo. Watoto husomea pengo. Kanisani, shuleni. Watoto husomea wapi? Shuleni. Jibu sahihi ni shuleni. Watoto husomea shuleni. Kanisani ni mahali tunaenda kuabudu. Swali la saba, pengo hutumiwa kufutia karatasi. Pengo hutumiwa kufutia karatasi. Raba, kifutio. Jibu sahihi ni kifutio. Kifutio hutumiwa kufutia karatasi. Swali la nane, sote hutumia pengo kuandikia. Sote hutumia pengo kuandikia. Kijiti, penseli. Jibu sahihi ni penseli. Sote hutumia penseli kuandikia. Swali la tisa, mtoto akiwa mgonjwa anafaa kupewa pengo. Mtoto akiwa mgonjwa anafaa kupewa pengo. Matibabu, matababu. Jibu sahihi ni matibabu. Mtoto akiwa mgonjwa anafaa kupewa matibabu. Swali la 10, watoto lazima walindwe dhidi ya watoto lazima kunradhi, watoto lazima walindwe dhidi ya pengo, usalama, hatari. Jibu sahihi ni hatari. Watoto lazima walindwe dhidi ya hatari. Swali la 11, bendera yetu ina rangi ngapi? Bendera yetu ina rangi ngapi? 3, 4. Jibu sahihi ni 4.
Bendera yetu ina rangi nne. Je, wazijua? Nyeusi, nyekundu, nyeupe, kijani kibichi. Nyeusi, nyekundu, nyeupe na kijani kibichi. Bendera yetu ina rangi nne. Haya, swali la 12. Wanafunzi hupandisha bendera kwenye pengo kila Ijumaa. Wanafunzi hupandisha bendera kwenye pengo kila Ijumaa. Jela, gwaride. Jibu sahihi ni gwaride. Wanafunzi hupandisha bendera kwenye gwaride kila Ijumaa. Jela ni kwa wafungwa. Swali la 13. Pengo ina vitabu vingi. Pengo ina vitabu vingi. Makataa, maktaba. Jibu mwafaka ni maktaba. Maktaba ina vitabu vingi. Maktaba ni library kwa kimombo ambapo vitabu huwekwa. Swali la 14. Pengo huwapa wanafunzi joto. Pengo huwapa wanafunzi joto. Manguo, mavazi. Jibu sahihi ni mavazi. Mavazi huwapa wanafunzi joto. Katika Kiswahili hatuna neno kama manguo, tuna nguo. Katika umoja na wingi bado ni nguo. Sawa sawa, nguo hii ni yangu, nguo hizi ni zetu. Kwa hivyo hatuna neno kama manguo, lakini tuna neno vazi katika umoja na katika wingi mavazi. Natumai tumeelewana hapo. Swali la 15. Juma alinipa pengo vitabu viwili. Juma alinipa pengo vitabu viwili. Sisi, mimi. Jibu sahihi ni mimi. Kwa nini tuchague mimi? Hapa alinipa, alinipa mimi, alinipa katika umoja. Ingekuwa ilikuwa katika wingi tungesema Juma alitupa, alitupa sisi vitabu viwili. Kwa hivyo jibu sahihi hapa ni mimi, sababu sentensi hii iko katika umoja. Tuendelee na zoezi letu. Tumia hawa, huyu, hili au hizi. Tumia hawa, huyu, hili au hizi kujaza mapengo. Haya, sentensi ya 16. Nyoka pengo ni mkubwa sana. Nyoka pengo ni mkubwa sana. Chagua hawa, huyu, hili au hizi. Jibu sahihi hapa ni huyu. Nyoka huyu ni mkubwa sana. Sentensi yetu iko katika umoja. Kwa hivyo, tumeona mkubwa, hiyo ni katika umoja. Nyoka huyu ni mkubwa sana. Ingekuwa katika wingi tungesema nyoka hawa. Nyoka hawa ni wakubwa sana. Lakini iko katika umoja tutasema nyoka huyu ni mkubwa sana. Sentensi ya 17. Jua pengo linachoma sana. Jua pengo linachoma sana. Chagua kutoka hawa, huyu, hili au hizi. Jibu sahihi hapa litakuwa hili. Jua hili linachoma sana. Tunaangazia ngeli pia. Unapojaza nafasi ni vizuri uwe na ngeli akilini, ndiposa uchague jibu sahihi. Jua hili linachoma sana. Sentensi ya 18. Wakulima pengo wanalima shamba lao. Wakulima pengo wanalima shamba lao. Chagua jibu kutokana na haya. Jibu sahihi ni hawa. Wakulima hawa wanalima shamba lao. Kwa nini tuchague hawa? Sentensi yetu iko katika wingi. Wakulima wanalima. Kwa hivyo ni wengi.
Ndiposa tukachagua hawa. Wakulima hawa wanalima shamba lao. Ingekuwa katika umoja tungesema mkulima huyu analima shamba lake. Mkulima huyu analima shamba lake. Haya, sentensi ya 19, tuna nguo pengo zimefuliwa na mama. Nguo pengo zimefuliwa na mama. Jibu sahihi hapa itakuwa gani? Tuangazie ngeli. Itakuwa nguo hizi zimefuliwa na mama. Kuonyesha ni nyingi, ndiposa iko katika wingi. Sentensi yetu iko katika wingi. Nguo hizi zimefuliwa na mama. Ingekuwa katika umoja tungesema nguo hii imefuliwa na mama. Nguo hii imefuliwa na mama. Lakini iko katika wingi tukachagua hizi. Swali la 20, jani pengo limeanguka. Jani pengo limeanguka. Jibu letu litakuwa jani hili limeanguka. Sentensi iko katika umoja na vile vile tunaangazia ngeli ya lia. Jani limeanguka. Katika wingi, majani yameanguka. Majani yameanguka. Haya basi, tuendelee zoezi letu ambapo tuna chagua jibu sahihi kutoka mabanoni. Chagua jibu sahihi kutoka mabanoni ili kujaza pengo. Na majibu yetu ni rubani, nahodha, tuktuk, pikipiki, meli, kandawala, gari, dereva. Tena majibu yetu yatakuwa rubani, nahodha, tuktuk, pikipiki, meli, kandawala, gari, dereva. Haya, tusome sasa swali. Mtu anayeendesha gari huitwa. Mtu anayeendesha gari huitwa. Tuchague jibu moja hapa. Mtu anayeendesha gari ni dereva. Mtu anayeendesha gari ni dereva. Tuko pamoja? Twende swali la 22 ambayo inasema mtu ambaye huendesha meli huitwa. Mtu ambaye huendesha meli huitwa. Turudi hapa tuchague jibu. Jibu sahihi ya mtu anayeendesha meli ni nahodha. Nahodha ni mtu ambaye huendesha meli. Tuendelee na swali ambalo linafuata 23. Pengo ina magurudumu matatu. Pengo ina magurudumu matatu. Haya basi, kati ya majibu haya ni gani ambayo ina magurudumu matatu? Magurudumu ni wheels. Ni gani ambayo ina magurudumu matatu? Jibu yetu ni tuktuk. Tuktuku ni ambayo ina magurudumu matatu. Swali la 24, gari moshi huendeshwa na nani? Gari moshi. Nani anayeendesha gari moshi? Anayeendesha gari moshi huitwaje? Tuchague jibu letu tena hapa. Anayeendesha gari moshi huitwa kandawala. Kandawala ni mtu ambaye huendesha gari moshi kwenye reli. Tuko pamoja? Swali la 25 ambalo litakuwa swali letu la mwisho litakuwa pengo husafiri polepole. Pengo husafiri polepole. Ni nini kati ya hizi hapa husafiri polepole? Jibu sahihi ni meli. Meli husafiri polepole. Tuna jibu ambalo limebaki hapa, rubani. Rubani ni nani? Rubani ni mtu ambaye anaendesha ndege. Anaendesha ndege angani ni rubani. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na inaelimisha, Usikose kusubscribe, kupenda na pia kutumia wengine ambao wangependa kusoma nami. Hadi wakati mwingine, kwa heri.